A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa Tihabu al-Barbakh. Tihabu al-Barbakh, yani maumivu ya barbakhi. Maumivu ya barbakhi. Barbakhi ni nini? Kabla huja unawaza barbakhi ni vijigoroli vidogo vidogo, ni vijigoroli vidogo vidogo vinavyopatikana nyuma ya korodani. Barbakh ni vijigoroli vidogo vidogo vinavyopatikana nyuma ya korodani, na kila mwanamume anavyo. Lakini sasa hebu nisikilize vizuri, pengine ndio vimekufikisha hapo wewe ulipofikia leo hii. Tunasema wanamume wengi sana, baadhi yao husumbuliwa sana na tatizo la bakteria. Bakteria ambao hupelekea, yaani kuna uwezekano mkubwa wa hao bakteria kusababisha maumivu ya hizo barbakhi, hizo goroli goroli zinaweza kuwa na maumivu makali ambayo yakapelekea yale maumivu kuzagaa mpaka kwenye korodani lote kwa ujumla wake, kwa sababu ya bakteria wanaosumbua katika hivyo vijigoroli. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tutakuja kujua ni zipi dalili mwanamume anaweza akajitambua kwamba na yeye anahusika katika hilo, lakini pia tutakuja kuona matibabu yake ni yepi. Sasa kabla sijakwambia dalili zake, nikwambie tu matibabu yake yenyewe yapo na Nyumba ya Tiba na Dua imekwisha kuyaandaa na tayari zipo. Mojawapo ni kama hii inaitwa msansa mpeke. Msansa mpeke. Hii ni mmea mujarabu sana katika mambo ya zile barbakh zile zinazoleta shida katika afya na mwili wa mwanamume. Sasa yapo maradhi mengi ambayo huwa kawaida yake yanahama kwa sababu ya kimaambukizi. Yani njia ya kuhama hayo maradhi, njia yake ni kwa kupitia nini? Maambukizi ya kibakteria au kwa njia ya kijinsia, yani makutano ya kijinsia. Sasa haya maradhi yenye kwenda kwenye korodani yanaweza yakahama kwa sababu ya nini? Ya bakteria, yani kutoka huko alikotoka mpaka kufika kwenye korodani na kupelekea korodani likawa ni gonjwa. Au yapo maradhi yanaweza yakapelekea kwa sababu ya nini? Ya bakteria wa kuhama kutokana na makutano ya kijinsia, kisha nayo yakapelekea tatizo kwenye barbakh. Barbakh ambazo ziko nyuma ya korodani. Yani korodani ni kama ndo hili, huku ndio mbele. Sambamba na, samahani niseme, nichukue tu tahadhari kidogo. Tutasema mbele, huu ni kiungo chako cha kiume, mbele yake itakuwa ni hapa tunapozungumzia. Sasa somo letu linaelezea huku nyuma, huku huku ndio inaitwa nyuma ya korodani. Sasa huku ndiko kunakopatikana hizo barbakh ambazo zikiugua zinasababisha korodani nzima linaugua katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo miongoni mwapo ni njia ya kijinsia kama mambo ya UTI na mambo mengine. Sasa namna gani basi tutaweza kuondosha maumivu ya barbakh, ambao hivyo vigoroli vitapelekea maumivu ya korodani zima likaanza kuugua. Sasa badala ya kulitibia korodani zima, hii dawa inaenda kutibia barbakh, vile vijigoroli ambavyo vimepata maambukizi, ambapo vikishapona manake na haya maumivu ya korodani zima yataondoka. Moja ya bakteria ambao wanaosumbua ni hivi, nikupeni tena mfano hapa hapa. Maungo ya kiume ninavyokusudia, huu ni uume, alafu tujalie hizi ni korodani. Huku kwenye korodani kuna mrija au mshipa tuseme, sijui ni mrija tuseme, ambao unaotoa mbegu za kiume kwenye korodani kuleta hapa kwenye makutano na kutoa nje. Lazima ulijue hilo katika hii ureta. Kutoa huku juu kukutana na ureta na kupeleka huku, ambayo sisi tunaita kadhibu. Lakini hapa hapa kuna mrija ambao unatoa haja ndogo kwenye kibofu cha haja ndogo, unashuka mpaka hapa kwenye ureta yake inapeleka haja ndogo. Sasa bakteria wanapatikana vipi? Haja ndogo inapotoka huku kwenye kibofu cha haja ndogo tayari imekwisha haribika, maana yake imeshakwisha oza. Sasa inatakiwa itoke na mtu abakie na afya. Lakini inapofika hapa hapa kuna makutano pacha ya hii ureta na hii ya kutokea kwenye korodani inayobeba mbegu za kiume kutoka nje. Sasa yale maji ya haja ndogo yanapokuja kwenda hivi, bahati mbaya yana matone mengine yanapitiliza kuja huku chini. Yanapokuja huku chini sasa ndipo yanapokuja kukutana na hizo barbakh, hizo vigoroli vidogo vidogo, ambapo hivi vigoroli vidogo vidogo vyenyewe vina kazi ya kubeba mbegu za kiume na kuzitunza mbegu za kiume, ndio kazi yake. Sasa maana yake yale maji yanapoingia huku yanaingia sehemu sipo, na korodani inapopokea yale maji linajiuliza hiki ni kitu gani kilichoingia huku, kitu kipya kisichojulikana. Sasa basi panaanza vurugu. Kinga za korodani zinataka zipambane na hiki kilichoingia, lakini hazitoweza kwa sababu hiki kilichoingia tayari kimekwisha oza na kinazalisha tena wadudu, kinazidi kuoza zaidi, kwa sababu kadiri kinapoendelea kukaa huko ndipo kinapooza zaidi. Hatimaye bakteria wanazalika na bakteria wale wanaendelea kushambulia hivyo vijigoroli. Vinaposhambulia hivyo vijigoroli ndipo sasa maumivu yanapoanza. Sasa mtu anaanza kutembea kama mtu mwenye busha fulani vile. Hii ndivyo hivyo ilivyo. Hiyo ni aina ya kwanza bakteria, lakini kuna bakteria wale wa UTI. UTI wana sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, marhala ya kwanza ni katika kadhibu au ureta. Wanapokuwa wameshapatikana wanakaa katika ureta. Kisha wanapokaa muda mrefu bila kutibika wanapanda mpaka katika kibofu cha haja ndogo. Wanapopanda katika kibofu cha haja ndogo watakaa hapo kwa muda, kama hawajatibika watapanda mpaka kwenye figo, na huko ndo tunasema UTI sugu. Sawa? Sasa basi hapa kwenye korodani, kwenye kibofu cha haja ndogo ndio haja ndogo imeshakuwa na nini? Na wa bakteria wa nini? Wa UTI. Kisha mtu anapojisaidia ile haja itoke, bahati mbaya ile haja ndogo ikaingia huku, maana yake wataingia na bakteria wa nini? Wa UTI, na mwisho wake itakuwa ni tatizo jingine tena jipya katika hali za namna hiyo. Kumbuka UTI moja ya kupatikana kwake ni makutano ya kijinsia. Jipatie dawa hii inaitwa Msansa Mpeke ili kutibia shida za korodani lako. Sasa basi, namna gani tutamjua mtu ambaye anasumbuliwa na korodani? Moja, atakuwa na joto kali lililopanda katika maungo yake. Yaani ile korodani akiishika namna hii anaihisi ni ya moto kweli kweli. Sasa ule umoto nao pia ni tatizo vile vile. Kumbuka kwamba mbegu za kiume zimeumbwa na Mwenyezi Mungu zije zikae hapa kwenye korodani ili ndio safari yake ya mwisho baada ya hapa ziweze kutoka. Sasa korodani inapokuwa ni ya moto sana, maana yake itaziua mbegu za kiume. Ndipo pale mtu anaambiwa wewe huwezi kutungisha mimba. Kwa nini? Mbegu zako ni dhaifu. Moja ya udhaifu ni kwa sababu korodani lilikuwa ni la moto sana mpaka mbegu zimekuwa dhaifu au zimekufa au zimekatika mikia, hazina shepu. Sasa moja dalili ya kwanza ya kujua mtu ana tatizo katika korodani lake, hili somo letu tunalizungumza, ni kuwa korodani zenyewe ni za moto, ukizishika za moto kweli kweli, hilo ni tatizo. Ama dalili ya pili tunasema ni kuhisi, ni kupata maumivu Katika eneo la haudhi, yani kuanzia hapa kwenye kitovu kushuka huku chini mpaka utakuwa na maumivu wewe mwanamume. Lakini dalili ya tatu tunasema ni maumivu ya yale mayai yenyewe mawili. Sasa tunazungumzia yale mayai mawili yatakuwa na maumivu, na yale maumivu yanapatikana kwenye haya mayai mawili ni kwa sababu ya vile vijigoroli tayari vishapata athari, vinatupa tena athari kwenye viungo vingine, navyo vinapokea matatizo yale. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema haya ni matatizo ya nini? Ya korodani. Lakini dalili nyingine utakuta kwamba korodani yale mayai yako mle ndani, mayai mawili ya korodani, hii huku nje ndio ngozi ya nje sasa ambayo inaitwa ni kisi safni, yani ni ule mfuko unaobeba zile korodani, nazo ile ngozi lake unalikuta ni gumgum, lina sinyaa sinyaa, yani ngozi yake imekunjana kunjana na imekuwa ni ngumu, na pengine ikapelekea hata ukurutu, ukiligusa namna hii linakurutuka, sijui niseme hivyo, haya hewala, lakini mtakuwa umeshakwisha kunielewa. Yote haya ni matatizo, dalili ya kujua kwamba una tatizo la korodani. Ama dalili nyingine ya kujua kwamba una tatizo la korodani, na hasa kwa wenzetu wa Arabu au wazungu, watakuta kwamba kuna wekundu, yani kumevia damu kwa sababu mtu anapokuwa mweupe ni rahisi sana kuonyesha ngozi yake imevia damu. Ni tofauti na Mswahili mwenzangu mwenye ngozi kama ya kwangu, mpaka kuja kuonyesha kumevia damu ni muda mrefu. Lakini kwa wazungu wa China, hata Waafrika wale ambao wana rangi ya weupe, ndio tunasema hivyo, ingawa si weupe, labda kama umanjano au maji ya kunde nini, ni rahisi kuonekana kama kuvia damu vile. Hiyo ni dalili nyingine. Ama dalili nyingine tunasema ni tadakhumu alghuddaj allaimafawiya fi lfakhdhi, yani kutokelezewa na ghuddat laimafawia. Nini ile kwetu sisi tunaita mtoki, tunaita mtoki. Sasa sijui kwa nini mnaita nini. Kuna kama kijipu huwa kinatokelezea mapajani hapa, kama ana busha fulani hivi yani. Hiyo ni dalili mojawapo. Ama dalili nyingine tunasema utakuwa unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, Lakini pia na utakuwa ni mtu wa haraka sana kuwahi kufika kileleni. Yaani ukigusa tu sekunde mbili tatu tayari wageni hao na habari yako imeishia hapo hapo. Mwenzako anahitaji muendelee, subiri subiri hata baadaye kidogo. Baadaye kidogo vipi bwana, mimi mwenzako ndo anahitajia jambo, inakuwa katika hali za namna hiyo. Ni fedheha shekhe wangu. Tunaongea haya lakini ni hatari. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba una tatizo la katika korodani zako, tunasema ni maumivu wakati wa haja ndogo au haja ndogo yenye kutoka au tunasema maumivu ya haja ndogo au haja ndogo ambayo inapatikana edha kwa maumivu fulani. Lakini pia kadibu yako ikawa inatoa maji maji. Kadibu ni ile yani kwenye uume tunasema huku chini huku. Huku chini huku tunaita kadibu, ambao kwa Kiingereza wanaita ureta. Sasa ureta yako ikawa inatoa maji maji, ambapo ukijigusa huku mbele unakuta kwamba kunatoa maji maji. Na kawaida kiungo kinatakiwa kiwe ni kikavu. Kiungo kiwe ni kikavu, kama kitakuwa hakina shughuli yoyote, kama hujaenda haja ndogo, hujafanya tendo la ndoa, hujajifanyia mwenyewe masturbation, hivi hivi tu kinatakiwa kiwe ni kikavu. Lakini unakikuta kinatoa unyevunyevu, majimaji. Hiyo ni tatizo linalotokea kwenye korodani. La mwisho, dalili ya mwisho tunasema ni damu fisail manawiya. Nasema kuwa na damu kwenye ule uteute unaoanza kutoka ya matamanio, au hata kwenye mbegu za kiume zinakuwa zimechanganyika na damu. Hilo ni tatizo la nini? La korodani au barbakh katika korodani zako. Itibie kwa kutumia dawa yetu inaitwa Msansa Mpeke. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya Msansa Mpeke, wallahi nitakupatia tena kwa dozi yake maalum.
Na utaenda kuitumia ndani ya siku 25 mpaka mwezi mmoja, utaona tatizo limekata na limeisha kabisa, na unabakia ni Superman, baba wa nguvu katika hali ya namna hiyo. Inshallah mimi napatikana Dar es Salaam. Kwa wale walioko Dar es Salaam ni rahisi kunipata, na wewe ulioko mikoani basi niambie ni mkoa gani ulipo, tutakufikishia katika hali za namna hiyo. Ama baba yangu wewe uliopo nchi za nje huko, niambie tu wapi unapopatikana ndugu yangu. Hakuna suluhisho la maradhi zaidi ya kudawa. Hata ujivungevunge vipi, unune vipi, bado unahitajika kutibika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake, wallahi unapona kwa idhini yake subhanahu subhana. Njoo ujitibie, njoo nikutibie. Naamini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu mkono wangu ataubariki kwako na ukawa ni ponyo kupitia yeye Allah tabaraka wa taala inshallah. Ama pia nimalizie kusema sisi Nyumba ya Tiba na Dua na Sheikh Hamis Suleimani kwa upamoja wake tunatibia na tunaombea dua. Ndio maana tunaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Njoo tukuombee dua kwa shida na mitihani ya aina mbalimbali. Njoo tukutibie, njoo tukuombee dua, njoo tukusemee. Ndimi zetu zawezekana tunapozisemea semea jambo lako kwa Mwenyezi Mungu ikawa ni sababu ya wewe kukubalika kuliko kutumia ndimi yako moja wewe kama wewe. Na ndio maana katika Qur'ani utakuta zipo dua ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza zimekuja kwa mtu mmoja, yani msemaji ni mmoja, na zingine zimekuja kwa watu wengi. Anasema rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithina. Hii ni dua ambayo imekuja kwa mtu mmoja, anajisemea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini nyingine anasema rabbana la tuzighi qulubana ba'da idh hadaitana. Unaona maneno hayo? Haya yani maneno yanaonyesha watu wengi wanasema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona peke yako imeshindikana, basi njoo tuseme kwa wingi, kwa upamoja inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.